Mizozo ya kijeshi duniani. Tafadhali bonyeza neno subscribe chini ya video hii upate taarifa zetu moja kwa moja pindi zinapotoka. Asante. Narudia tena, nimesema tazama video, nimesema tazama video, lakini video hii haiwezi kuambatanishwa hata kipande kwenye habari hii. Ndio maana kuna kundi la wanamizozo la WhatsApp. Video hii itatumwa kwenye kundi la wanamizozo la WhatsApp. Video zote za matukio, nikisema tazama video, video nazituma kwenye kundi hilo. Siwezi kuambatanisha video hiyo na habari hii kwa sababu nahatarisha hata akaunti yangu. Tafadhali jiunge na kundi la wanamizozo la WhatsApp ili upate video za matukio pale inapobidi. Namba hiyo hapo. Asante. Leo hii tuangazie Ukraine. Nayo haijalala. Ukraine ina jambo inalifanya, japokuwa jambo hilo linaonekana ni la kawaida kwa sababu sio la kushikika kuliweka mikononi ukasema yes, Ukraine has done this, Ukraine has got this. Si jambo la kusema kwamba unaweza ukasema Ukraine imepata kitu hiki kutoka Urusi, lakini ukweli ni kwamba Ukraine inaishambulia sana Urusi. Mashambulizi ya Ukraine nchini Urusi si ya kitoto, ni mashambulizi makali mno, sana sana siku za hivi karibuni. Ukraine imekuwa ikishambulia Urusi mara kwa mara, inaharibu vitu vingi sana, inaharibu majengo, inaharibu magara ya mafuta, inaharibu silaha ikiwezekana. Uwezo huu umechochewa na habari ilizozipata kutoka nchi za Magharibi pale zilipomwambia Ukraine kwamba yes, unaweza ukaattack mpaka inside Urusi, mpaka ndani kabisa ya ardhi ya Urusi. Nimeikumbuka habari hii, ikabidi niitoe jinsi ilivyo. Ni kweli yanatokea, tunayaona, lakini si kwamba tunapenda sana kuyafuatilia kwa sababu habari zetu zinakuwa finyu sana. Wale mashabiki wa Ukraine, wale wapenzi wa NATO, habari zenu zipo nyingi sana. Ni suala la muda tu, kuwa na subira. Mizozo itakuwa ni sehemu ya mizozo kweli kweli. Atakuja mtu atasimama hapa, atazozana na Warusi, na Warusi watazozana naye akiwa upande wa NATO, akiwa upande wa Magharibi. Sitomwacha salama mtu huyo. Mimi kukaa hapa nikaanza kuisifia NATO na Magharibi siwezi na sitofanya hivyo, ila nitawaletea mtu hapa atakayesimama upande wa NATO, atakayesimamia upande wa Magharibi, na huyo mtu tutazozana naye face to face. Mtapata habari zenu, wala msiwe na wasiwasi. Basi leo najitahidi japo kinyonge nyonge niwaletee habari za kilichotokea huko nchini Urusi. Unaambiwa kwamba moto unawaka, Ghala la mafuta la Urusi linawaka moto baada ya ndege isiyokuwa na rubani kufanya mashambulizi. Ndege hiyo ni ya Ukraine. Shambulio hilo dhidi ya mji wa bandari wa Azov linakuja siku chache baada ya uvamizi mkubwa wa Ukraine katika eneo hilo. Ukraine imevamia eneo hilo, ni mji wa bandari wa Azov. Ukraine imeuvamia. Shambulio la ndege zisizo na rubani za Ukraine katika mji wa Azov katika mkoa wa Rostov nchini Urusi lilisababisha moto mkubwa katika kituo cha kuhifadhi mafuta siku ya Jumanne asubuhi. Hii ni kulingana na taarifa iliyotolewa na maafisa usalama wa eneo hilo. Na bahati nzuri, bahati isiyokuwa na bahati, bahati isiyobahatishwa ni kwamba habari hii imetolewa na Urusi wenyewe. Habari hii inatoka katika shirika la habari la serikali ya Urusi, TASS News Agency. Wanaripoti taarifa hii live wakisema kwamba kisa hicho kiliripotiwa mara ya kwanza na Gavana Vasily Golubev ambaye alisema hakuna mtu aliyejeruhiwa na kuwahakikishia wakazi kuwa moto huo umezuiwa. Wizara ya dharura ilisema kuwa wazima moto 200 wametumwa kukabiliana na moto huo ambao ulifunika eneo la takribani mita za mraba 3,200. Wizara hiyo ilitoa picha zinazoonyesha wafanyakazi wakishughulikia hali hiyo. Si jambo la kitoto, na weka kituo kidogo alafu niseme kwamba si jambo la kitoto. Wa Ukraini nao wanahitaji kupewa maua yao. Moto umekava eneo la mraba mita 3,200. Wazima moto 200 ni wengi sana. Unaona jinsi gani eneo hilo linavyowaka moto. Video hii ipo, nilisahau. Video hii ipo. Video hii itatumwa moja kwa moja kwenye WhatsApp group la wanamizozo. Jiunge na kundi hilo la wanamizozo. Hiyo siwezi kuweka kipande hata kidogo hapa kwa sababu moto unavyowaka ni hatari sana. Yaani nikiweka video hiyo, bwana mizozo, maisha yangu YouTube yatakuwa ni mafupi mno. Ripoti ambazo hazijathibitishwa zilisema wakazi wa Azov walikuwa wamesikia milipuko 4 au 5. Hiyo ilikuwa ni mapema asubuhi. Jiji la zaidi ya watu 80,000 liko kwenye pwani ya bahari isiyojulikana kama kilomita 25 magharibi mwa Rostov on Don, mji mkuu wa mkoa huo. Eneo lenyewe liko karibu kiasi na eneo linalodhibitiwa na Kiev na hushambuliwa mara kwa mara na ndege zisizo na rubani za kamikaze. Wiki iliyopita Ukraine ililenga eneo hilo kwa wimbi kubwa la ndege za roboti. Wizara ya Ulinzi ya Urusi iliripoti kutungua ndege 70 zisizo na rubani usiku kucha. Maafisa wa kijeshi wa Ukraine wamedai hawana chaguo ila kulenga miundombinu ya nishati ya Urusi kutokana na matatizo ambayo majeshi yao yanapitia kwenye mstari wa mbele. Jeshi la Urusi limekuwa likilenga miundombinu ya nishati ya Ukraine ambayo inaona kuwa muhimu kwa uwezo wa kijeshi wa Kiev. Kulingana na maafisa wa Ukraine, takriban 80% ya uwezo wa mitambo ya mafuta nchini humo nchini Ukraine imezimwa na mashambulio ya makombora ya Urusi. Hali ndo hivyo. Urusi naye anakipatapata kidogo. Kumbe huu mji uko karibu sana na Ukraine, ndio maana Azov, mji wa Azov unashambuliwa mara kwa mara. Wa Ukraine wana lengo lao, lakini zama zao zitafika mwisho. Kitakachowatokea baada ya shambulizi hili, tukipata fursa tutakiripoti. Samani kwa kelele zinazosikika ni mazingira yetu wa Tanzania. Wakati mwingine tunajikuta sehemu zenye kelele, vurugu, watoto na watu wazima, hatuna namna, ni kuvumiliana tu.